Hii ndio level ya maji hii. Maana alikuwa humu.
Njoo sasa kaka uone humu.
Umeona sasa maji yalivyokuwa, ilikuwa level ile pale.
Sogea uone. Level hii hapa.
Umeona level ya maji?
Njoo uone level. Njoo uone level ya jana.
Umeona?
Level ya jana ilikuwa anafika humu. Humu ndipo alipokuwa anafika. Sasa hapo ameshakuwa na unyevunyevu. Chini hapatamaniki. Jana maji yameingia humu ndani, nilikuwa mimi na mwanamke mwenzangu, mpangaji mwenzangu humu ndani. Yamejaa humo ndani, nguo zote zimelowana. Hatukujua tunafanyeje. Tukafanya usafi kama mnavyoona hivyo vyumba jinsi vilivyo vimejaa maji. Kuna nyumba ile pale imejaa maji. Na leo hii nimetoka sokoni mimi kwenye mishemishe zangu ndogo ndogo, nimerudi nakuta dimbwi humo ndani limejaa. Jamani, wanawake wenzetu, viongozi wetu, tunaombeni mtusaidie kwa hili, tuepukane na karaha hii. Chanzo cha maji haya ni kukosekana mitaro. Tunaombeni mtusaidie katika kutuwekea mitaro hapa barabarani jamani, la sivyo humu siku moja mtakuta tumeelea na maji pamoja na watoto wetu wadogo wadogo, bado ni wadogo sana watoto, unakuta tunawaacha hapo. Ni kama mimi na katoto ka mwaka mmoja humo ndani ndio nakaonea huruma kabisa, kama mvua ilikuwa inanyesha hivi. Hata changamoto unapokuwa sokoni kutafuta hali ya maisha, mimi na wanangu, wewe unakuta naumia sana. Sasa nitafanyeje? Na hizi ni nyumba za kupanga. Kwa hiyo jamani, viongozi wetu, rais wetu, tunaombeni mtusaidie kwa hili. Nashukuruni sana.
Sasa kama nyumba hizo ndio hawana kazi kabisa kabisa, kote huku nyumba zote hizi za mtaa huu, hata zile pale. Haya maji ya mtaro huu unaotoka kule, ule mtaro unaotoka kule unaleta maji huku. Huu mtaro ni mdogo, hautoshi, hana uwezo wa kubeba maji yanayokuja kutoka kwenye mitaro yote miwili kule. Ile mitaro ile ni mitaro mikubwa, lakini huu mtaro unaobeba maji ni mdogo. Mtaro huu ulitakiwa uwe mtaro mkubwa. Mfano wa mtaro huu ulitakiwa uwe kama ule wa Kotazi kwa Siwezi, ndio ungekuwa na nguvu ya kubeba maji haya yanayopita, ungekuwa kama wa kwa Siwezi. Lakini kamtalo haka hakafai, hakafai, kanajaa mpaka huko uliko, kanazidiwa na huku yanafika mpaka huku, kote huku ni maji matupu. Kwa hiyo mitaro ni mdogo, haulingani na maji yanayokuja. Na maji yanayokuja huku ni ya barabara mbili, barabara ya kwa mwenyekiti na barabara ya kwa Mbaluku, yote yanakuja kupita huku. Je, yana uwezo gani haya?
Ndio maana yanaingia kwenye manyumba yetu kote huko.
Yanaingia kwenye majumba ya watu.
Sasa nimesimama na jembe hapa nasubiria hapa
Uone ule mtaro kule kutoka kwenye misongoma ile, unakuja unamwaga maji barabarani pale pale unapoona hapo. Pako katoto kalikosimama, kuanzia kaliposimama mpaka kule ni matope matupu, ni maji yanakuwa mengi sana yanateremka hapo.
sema tu ndani da yaingii, lakini wa ndani yanajaa.
Haya yanayotoka huko na yanayotoka huku yanavuka barabara mpaka hapa, yanapita juu ya barabara. Yanapita juu ya barabara, sio kwamba yanapita wapi. Mitaro midogo, hata kufukua tumeshafukua, tumechoka.
Kule kwenye barabara kubwa ya lami ambako imejengwa ya nyuma ile, kuna karavati mbili ambazo zote zimeelekeza huku chini. Kwa hiyo maji yanayokuja huku ni mengi sana kiasi kwamba unakuta hata miundombinu kama hizi nini mitaro haijafika mwisho. Kama huu mtaro unavyoona wamekuja wameujenga tu imeishia pa ovyo, kwa hiyo hapa maji yanajaa, mtoto alitaka kufia hapa. Kwa hiyo naiomba serikali waangalie bajeti zao, wasisubiri mpaka tukapata maafa ndio baadaye wanakuja sasa kusaidia. Wanatakiwa wafanye kabla haijatokea, watibu kabla ugonjwa hujatokea. Maana siku ile Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alisema ndani ya siku mbili watakuwa wameshakuja huku na kufanyia kazi, lakini mpaka leo hawaonekani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na Kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.